Lakini ulimuona nani anayesimamisha ibada Allah akamnyima riziki? Kama sio sheitani anakuchezea. Hao wasioswali na wale wenye kuswali wote Allah anawaruzuku kwa namna anayotaka. Na kama kuna shida zinawapata wenye kuswali, pia zinawapata wasioswali. Haya, kuna nini sasa? Kwa hivyo kama kutokuswali na huo ubize wako ndio kufanikiwa, ungekuwa huna shida. Lakini unakuta mtu ana shida kweli kweli, alafu anamsubiri mtu wa kumsaidia atoke msikitini, yeye mwenyewe amekaa nje. Bwana, naishi na jamaa yangu hapa, lakini yuko masjidi kidogo. Jamaa amekaa kwenye kona kule, Muislamu katulia hivi, hamna issue yoyote. Ukitoka tusalamu alaykum sheikh, vipi hali bwana? Safi bwana. Ah, kaka, huko nyumbani jiko limelala paka huko, sielewi kabisa, hebu fanya maarifa. Sasa kama kuzurura huko ndio kupata riziki, mbona unakosa kama tunavyokosa sisi? Lakini wewe umekosa zaidi. Wewe umekosa dunia na akhera, umekosa hicho kipato na umekosa kutimiza wajibu wa Mola wako, umekosa kweli kweli. Lau Waislamu wangejua nafasi ya sala kwa wingi wetu, misikiti hii isingetosha. Kila siku tungejenga misikiti mipya na iliyopo tungeitanua. Wewe angalia katika Ramadhani, na si watu wenye kuswali. Kuna watu wanafunga hawaswali, na kuna wasiofunga kabisa katika Waislamu. Sasa wale unaowaona Ramadhani ni sehemu tu, kuna kundi kubwa linabaki nje. Tena kwa research, watu wasio wenye kufunga na wasioswali ndio wengi zaidi. Ina maana watu hawafanyi ibada kabisa. Kwa hivyo tujiepushe na hayo. Swala hazituzuilii bwana na amali zetu. Tutaswali sisi na tutatafuta riziki zetu. Na riziki ni kama inavyoelezwa na Mtume alayhi salam, inna rizqa la yatlubu al-abda kama yatlubuhu ajaluhu. Riziki humtafuta mja kama inavyomtafuta yeye ajali yake, kifo. Ndivyo riziki inavyokutafuta kama kifo chako. Yaani ni kwamba wewe una uwezo wa kukwepa kifo. Yaani kifo chako una uwezo wa kufanya namna modification ukakwepa usife. Inawezekana? Si haiwezekani? Ndivyo hivyo hivyo usivyoweza kuikwepa riziki yako. Riziki imefananishwa na kifo, utakutana nayo la mahala, muda wa kuwa ni ya kwako. Kama vile ambavyo kifo unacho, fanya diet ya kula kama sungura mwembamba, ukipimwa cholesterol shekhe huna zero, unakufa na kingine. Kwani yenye kuwa cholesterol tu, unakufa na kingine. Watu wa diet pia wanakufa, nakufa kwa ajali. Mtu wa diet kweli kweli, lakini ndio hivyo sasa, gari imeingia kwenye semi trailer. Haya, diet ina kazi gani hapo? Kwa maana ni kwamba jipange na akhira, kifo kipo, jitahidi kujielekeza katika ibada. Wakati Allah atakuchukua, angalau uwe na sababu ya kuhurumiwa kwa Allah.